Okay, so basically, kabla tuanze, for the media guys specifically.
Jina langu ni Robin Ngeiwa. Mimi ni Assistant County Commissioner hapa Island Division, Mombasa Sub County. Nafikiri leo tuko na training ambao inaongea juu ya mediation, na the major theme ni kwamba election bila noma, bila noma. Tufanye election yetu kwa njia ya amani wakati huu wa campaign na pia after elections. Na basically people are being trained here so that they can have your mediation skills ili waweze kutatua mizozo ambapo labda yatapatikana kule mashinani, kuhakikisha ya kwamba watu wanakaa kwa amani. Hasa wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi, kutakuwa na mambo mingi ambapo tunahitaji watu ambao watasaidia katika hali ya kusuluhisha changamoto ndogo ndogo ama migawanyiko wa aina fulani, kuhakikisha ya kwamba tunaelekea uchaguzi wetu kwa njia ya amani.
Kwa majina naitwa Zena Hassan, nafanya kazi na shirika la Search for Common Ground kama afisa mkuu wa miradi, na leo hii tuko hapa Tononoka na vijana, kina mama, afisi za serikali kama vile ofisi ya County Commissioner, wale District Peace Committees, kujadili swala zima la election and election related violence. Tuna imani ya kuwa saa hizi kabla election, wakati wa kura na after election, huenda labda kukatokezea sintofahamu moja ama nyingine katika jamii, na hususan training ya leo ni ya mediation, ili tuweze kuequip ama tu capacity build wale walioko hapa leo ili kuweza kuaddress election related violence ama issues ambazo zitakuwa zimejitokeza katika jamii. Composition yetu kama nilivyotaja ya kuwa ni ofisi ya County Commissioner, maanake iko na mchango mkuu kuhakikisha kuwa kuna amani na usalama katika Mombasa County, na vile vile viongozi wa mashirika yasiyo ya kijamii ama yasiyo ya kiserikali wako na pia mvuto mkubwa katika jamii, maana wanaaminika na wanasikizwa kiasi cha kwamba tukiwapatia ile knowledge ama tukiwapatia zile skills leo, huenda wakaweza wakazitumia kwenye mitaa yao ili kutatua election related conflicts.
Sawa. Mi kwa majina naitwa Muhammad Alian Mweni, na mimi natokea kikundi kinachoitwa Manyunyu Community Based Organization. Basically sisi hufanya sanaa, hutumia sana either theater ama masuala ya filamu ili kuelekeza watu katika kuelekea katika kuleta uwiano kwa jamii ili waweze kuishi kwa amani. Na katika hizi kura tunavyoendelea kupiga saizi, tunaelekea katika msimu wa kura, na msimu wenyewe saizi ni kuwa kumekuwa na zile triggers ambazo zinaweza kulead katika watu kupigana katika masuala ya tunapofanya kura, kama vile tuliona wakati 2007 na 2017. So si basically kitu tunafanya kama youth, tunaenda pale kwa jamii, tunafanya outreaches, community outreaches. Outreaches zile ni kuleta jamii kuishi kwa uwiano, kukumbusha watu tunapotoka, na ili kuleta uwiano ili watu wasiweze kuingia mahali ambapo hapafai. So mimi ningependa kuuliza jamii kwamba kadri ya zile hali tunazopitia katika maisha yetu kwa sasa, tukumbuke pale mahali tunapotoka, tukumbuke Kenya yetu tulivyojenga miaka 50 saizi na vile hali zinavyokuwa mpaka pale tunapoelekea. To make sure kwamba tukikumbuka zile mahali kule mahali tulipotoka, then tutakuwa na ule uwiano kujua kwamba hii hali lazima iwe sawa na tulete watu tuishi kwa amani. So basically sisi kuleta jamii pamoja na kuwaelekeza wasiwe katika mambo ya kuleta rabsha wakati tunapoelekea katika kura zetu. So basically ni kueleza jamii kwamba tuwe na amani na tuishi kwa umoja tunapoelekea katika msimu wetu wa kura. Asante sana.
Kwa majina naitwa Naima Tahir Zubeir. Mimi ni mkurugenzi mkuu kutoka shirika la kijamii almaarufu Shakirina Youth for Development. Shakirina Youth for Development ni shirika la kijamii ambao wasimamizi na waanzilishi ni wanawake na vijana hapo ndani ya Old Town Mombasa. So katika shughuli ambazo tunafanya wakati huu tunapokaribia uchaguzi ni kuwa tumeweza kushirikisha vijana kimichezo kupitia football, na pia tumeweza kuandaa kikao na kina mama mitaani na kina baba ili kuwafundisha jinsi ya kuweza kuweka amani katika jamii. Na pia katika mambo ambayo tunatarajia kufanya ni kuangalia Kuna haya mabanda ambayo sasa hivi tunaenda wakati wa kuangalia hii World Cup, so tutatumia hii fursa ya haya mabanda kuweza kuorodhesha videos ambazo zitaweza kuwanufaisha jamii kwa jumla katika hichi kipindi chote.